Tujipange mstari mmoja. Dada akachukua mpaka kiatu.
Tupo Mawasiliano Dar es Salaam ambapo zinaendelea hamasa, lakini watu wanakuja kuchanja. Mbali na kuchanja, tunachangamsha akili. Bahati iliyoje, nimekutana na Jimmy Kindoki, mwananchi kindakindaki ambaye niko naye hapa. Sasa mimi nataka nimwachie Jimmy kwa sababu Jimmy naye ni mwanahabari mwenzangu. Jimmy naye ni media influencer. Kuna mengi sana tunakuja hapa kuzungumza, lakini kwanza Jimmy akuelezee kile ambacho kinaendelea. Jimmy, karibu sana kwanza, kabla sijakupa kijiti uweze kuzungumza, karibu sana. Unaonaje mwamko watu wamekuja kuchanja?
Kwa kweli mwamko ni mkubwa sana, na hii ndio maana halisi ya Yanga Afrika, kwa maana timu ya wananchi. Wananchi wameelewa sasa na wametambua umuhimu wa kuchanja, lakini vile vile klabu ya Yanga imeona kuna haja kubwa ya wale ambao wanachanja kuwapa hamasa, kuwapa motisha, kwa maana ya kuwapa kadi au tiketi ambazo zitawawezesha kwenda kushuhudia mchezo wa kimataifa dhidi ya klabu ya African. Kwa hiyo kwangu mimi nimefarijika, ndio maana nimeweza kuhudhuria hapa ili niweze kuona ni kitu gani kinaendelea, lakini kiukweli mimi mwenyewe nimefarijika kwa kiasi kikubwa, na niwashauri na niwashawishi pia wengine ambao watapata fursa ya kutazama video hii kwamba wanaposikia ili zoezi linafanyika sehemu fulani, basi wasisite, wanatakiwa waje, kwa sababu hii ni afya yetu sisi. Klabu ya Yanga kwa ushirikiano na UNICEF, manake wao kama wao wametambua na kuelewa umuhimu wa kujali afya zetu. Kwa hiyo sasa kama klabu pamoja na UNICEF wameona hivyo, mimi na wewe wananchi wa kawaida tunachopaswa sasa kujali afya zetu na kuweza kuja kwenye maeneo kama haya kuweza kupata huduma.
Sawa Jimmy, nikuachie kijiti hiki hapa cha kwako uweze kumhoji mshindi hapa. Kwanza uelezee kinachoendelea, kisha akipatikana mshindi utamkabidhi na zawadi, na una tiketi hapa tatu, utakwenda kutoa zawadi kwa ambao watakuwa wanastahili kupata zawadi. Kijiti cha kwako Jimmy.
Asante sana Abdulaziz, na kama unavyotazama hapa mtazamaji, ni kwamba zoezi linaloendelea hapa ni kwamba tumeweka challenge ndogo ya mtu mmoja ambaye anaweza kulenga ili goli na kuna mpira pale. Kwa hiyo atakayeweza kulenga mpira ukaingia katikati ya hicho kiti, tunaitumia kiti lakini ni kama picha ya goli, ili tuweze kumpatia zawadi. Tuna zawadi mbalimbali. Sasa mtazamaji, ni kulete hapa moja kwa moja kwa mshindi mmoja ambaye atakayeweza kushinda na tutampatia tiketi. Mimi nina tiketi tatu hapa, twende. Tazama mwenyewe, hiyo ni shindano la kutetema. Naam. Umeona ambavyo washindani walivyotetema kama mayele. Sasa hapa nataka nimjue mshindi ni nani. Nataka nimjue mshindi ni nani. Sasa ngoja wananchi waamue mshindi ni nani. Waoneshe mshindi ni nani.
Huyu ndio ametetema vizuri. Huyu ametetema vizuri. Au warudie tena kidogo. Warudie, wanaosema warudie, nyosha mikono juu.
Wananchi wanasema arudiwe, arudie mmoja.
Nyosha mikono juu. Haya, tunarudia mara ya mwisho.
Wanarudia kwa mara ya mwisho ili tuweze kupata mshindi, kwa maana watatetema kwanza, alafu atakayeshinda ndio atakayepiga penalty. Penalty goli letu hilo hapo. Wanatetema kama mayele. Haya, wamekwisha tetema. Sasa tunataka tumpate mshindi mmoja. Tunataka tumpate mshindi mmoja kwa namna ambavyo wametetema kama mayele. Je, ni nani ambaye ametetema sahihi zaidi? Sasa wananchi wataamua nani ambaye ni mshindi kati ya hao ambao wameshiriki. Wote wanasema huyu dada ndiyo mshindi. Nyosheni mikono wasema mshindi. Naam. Hebu waoneshe jinsi ambavyo ulivyotetema kama mara ya kwanza. Ehe. Njoo kwa huku, njoo kwa huku, njoo kwa huku, wageukie kwamba wananchi hivi wakuone. Tetema sasa wakuone. Tetema wakuone. 1 2 3. Ah! Ehe. Tetema. Wow! Huyu ndio mshindi wetu. Huyu ndio mshindi. Hebu rudia tena uonekane kwamba hujabahatisha. Twende. Twende 1, ehe. Twende. Twende. Wap. Ehe. Twende. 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 Pa pa pa. Pa pa pa. Tiki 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 ti. Tiki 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 ti. Wow! Eh bwana, huyu ndio mshindi wetu. Sawa bwana. Sasa kwa sababu tuna zawadi za kadi hapa, kwa hiyo tutampatia zawadi yake kwa sababu ametetema kama mayele.
Wataingia kwenye kinyang'anyiro cha kupiga penalty.
Hii ni zawadi ambayo nakupatia ya kwanza, zawadi ya ticket kwa sababu umetetema vizuri kama mayele. Sawa? Angalia huku na watazamaji wa kutazama, amepokea kadi yako. Hii itakuwezesha kuingia kwenye mchezo wa kimataifa dhidi ya klabu African. Sawa? Imeeleweka? Kwa hiyo mwisho wa siku unajisikiaje kwanza kwa kuweza kwa hii kadi itakuwezesha Kuingia kwenye mchezo wa kimataifa kati ya Yanga na Club Africain, sawa? Na umepewa hii kadi kama zawadi kwa sababu umeweza kutetema vyema kama Fiston Kalala Mayele, sawa? Sasa basi, wewe mwenyewe kwanza umelipokeaje?
Mimi nimelipokea vizuri kwa sababu mimi ni shabiki kindakindaki wa Yanga Africa.
Umechanja?
Nimechanja, yes.
Umechanja?
Yeah.
Okay, basi baada ya kusema hayo, sasa tunasema hivi, kila tunapoanzisha zoezi lolote hapa, unatakiwa uje ushiriki ili uweze kupata zawadi. Na tupo hapa mahususi kwa sababu ya kuendeleza ile kampeni ya ugawaji wa tickets kutoka kwenye klabu ya Yanga, kwa sababu tuna mchezo wa kimataifa Jumatano dhidi ya klabu Africain. Lakini pamoja na hayo, tumeona pia umuhimu wa kujali afya zetu na kuweza kujitokeza kuchanja mmoja mmoja. Kwa wale ambao hawajachanja, basi unakaribishwa kuchanja kihiari kabisa ili uweze kutunza afya yako, kwa sababu tunaamini ili uweze kushangilia vizuri siku hiyo ni lazima uwe na afya iliyokuwa njema. Na kwa kuzingatia hilo, klabu ya Yanga pamoja na UNICEF wametuletea tenti hapa tutakaoshiriki pamoja kuweza kuchanja. Lakini kwa sasa, kwa sababu tuna michezo mbalimbali na huyu ndio mshindi wetu wa mchezo ule wa kutetema, shindano la kutetema, na tuna mashindano mengi sana. Kwa hiyo tutakapowaita msogee karibu, msione aibu, kuna zawadi mbalimbali. Kama unavyoona hapa, binti amejishindia jezi, lakini vile vile kuna zawadi ya tickets mbalimbali.
Haya, asante sana, anakabidhiwa ile jezi yake ya mabingwa 2021 22.
Na mshindi kama unavyoona amepokea jezi yake ya ubingwa wa mara ya 28 mfululizo.
Asante sana, thank you. Wewe piga hapa penalty. Sasa tunaingia kwenye zoezi la upigaji wa penalty.
Haya, tunakwenda kwenye zoezi lingine sasa, zoezi la upigaji wa penalty, zoezi ambalo linataka mafundi tu, mafundi wa mpira waweze kulenga kwenye goli hilo ili mradi tuweze kumpata mshindi.
Zoezi la upigaji wa penalty. Kama refa leo utakiwa weka mpira pale. Goli letu ndio hili hapa.
Na goli kama unavyoliona, unaweza ukaliona dogo, lakini hapo ukishapewa mpira utaona ugumu wake ulivyo.
Eneo la kusimama ndio hili hapa.
Tunawataka kina Mayele, kina Faisal Salum leo tuwaone hapa kwenye uwanja huu wa simu 2000.
Hapo. Hapa. Hapa. Jamani, hapa si tunaweza hapa. Alama yetu ndio hii hapa.
Sasa mtazamaji
Panatosha, panatosha hapa hapa. Hapa panatosha.
wa Yanga TV, ni kwamba ili zoezi linalofuata sasa hivi ni la kulenga mpira ambao utaingia kwenye goli.
Wakifunga macho baridi, sasa kuna shida gani? Sasa wewe unaweza kupiga penalti ya au hapa.
Mimi nataka nijaribu kwanza ili watu waone kwamba niko vizuri, goli ndio hilo.
Sasa tuelezane vigezo na masharti vya kuweza kupiga penalti hii.
Ila kwangu mimi naona hapa ni karibu sana. Unatakiwa ulenge uweze kushinda hapo.
Penalti hii sio kama ile aliyopiga jana.
Kwa mfano kama mimi nikilenga, si umeona vitu kama hivi.
Alipiga nani jana penalti ile?
Kwa hiyo sasa nataka tumpate mshindi mmoja hapa na tutampatia zawadi ya jezi pamoja na ticket ya kuweza kuutazama mchezo wa klabu bingwa, mchezo wa shirikisho dhidi ya klabu Africain.
Penalti aliyopiga Morrison ilikuwa penalti ya uwanjani, lakini hii ni penalti ambayo tunapiga hapa kwa ajili ya somo, au sio? Tunataka mtu afunge goli hapa. Sasa masharti ni kwamba utasimama hapa hatua moja, mpira mbele yako pale, utasimama hapa.
Kwa
Baada ya au unaweza ukasimama kabisa kwenye mpira alafu karudi nyuma hatua moja, alafu unakwenda unapiga penalti, si ndio?
hiyo kinachofanyika hapa ni kwamba utasimama hapa, ukishasimama alafu utarudi hatua moja nyuma, tutakufunga kitambaa usoni ili usiweze kuona ile goli.
Lakini tutakufunga kitambaa usoni ili usione, lakini si uko sawa mpira bado unarudi mwenyewe nyuma, alafu ukishafunga hicho kitambaa utazunguka kama mara tatu, moja, mbili, alafu mara tatu.
Alafu tunachotaka ulenge sasa huu mpira uweze kuingia hapo kwenye hilo goli. Ni zoezi jepesi, lakini linahitaji umakini na utayari wa mwili na akili.
Ukirudi si hapa, ukikwambia funga anafunga. Haya, nani wa kwanza kuanza?
Haya, washiriki ndio hao kama unavyoona, wa kwanza ni huyo mzee hapo.
Nani wa kwanza kuanza? Naanza mzee wangu hapa. Haya, watakaopata wanasimama hapa.
Muulize mzee unaitwa nani una miaka
Okay. Mzee, kabla hujashiriki kwanza hebu tueleze unaitwa nani na kwa nini umevutiwa kushiriki kwenye hili zoezi?
Weka pale. Naanza mzee kwanza, wakati Mwajani pale kuchoka kwa
Naitwa Suleiman Maulidi.
Selemani?
Maulidi.
Selemani Maulidi. Wewe unajisikiaje kushiriki kwenye zoezi kama hili ambalo klabu Yanga leo imeandaa zoezi kama hili kwa kushirikiana na UNICEF kwa maana ya kuanzisha kampeni ya watu kuchanja kwa hiari, lakini kuwapa zawadi mbalimbali kama ambavyo unaona, na wewe umekuja kushiriki hapa?
Pati kidogo Mwajani kuchoka kwa
Nashiriki kwa sababu jana Morrison kwa sababu kashinda goli. Kwa ameshinda goli.
Umeshiriki kwa sababu Morrison jana ameshinda goli. Kwa hiyo amekufurahisha vilivyo. Wewe ni mwananchi.
Kanifurahisha vile. Mimi ni mwananchi.
Karibu sana kwenye zoezi.
Haya, sasa hebu piga kitambaa usoni. Piga kitambaa usoni kidogo, asione kabisa.
Sasa anafungwa kitambaa usoni ili asione goli liko wapi.
Asione kabisa. Sogea kwenye mpira kusudi uone.
Na ili goli ukitaka vizuri, kwa sababu amekariri, ukilihamisha kidogo hapa anaweza akayumba kidogo.
Sogea mpira ndio hapa. Sogea tena. Umeona mpira huu? Hapa. Tayari tumemsimamisha usawa wa goli hapa. Sasa mzee wangu, rudi nyuma hatua moja, rudi nyuma hatua moja, rudi nyuma.
Hawezi kupata Jimmy, nakwambia hawezi kupata mzee.
Rudi tena kidogo.
Jimmy, lakini unaona watu wengi walivyokuja hapa kwenye maeneo haya mawasiliano, bila shaka wanafurahi kile ambacho kinaendelea.
Hapo hapo. Sasa hapo uko sawa mpira, utazunguka haraka haraka mara tatu, alafu nikisikia funga goli unafunga, si ndio?
Afya ndio imewafanya wote tukutane hapa, si ndivyo?
Haya, moja mbili tatu, zunguka.
Ya, watu wamehudhuria kwa kiasi kikubwa na wameamka, wamehamasika kwa kiasi kikubwa, na hata ukitazama nyuso zao tayari unaona zoezi ambalo linaendelea.
Mara ya kwanza zunguka, mara ya pili zunguka, funga.
Mzee wangu amekosa sehemu ambayo tumemfunga kitambaa, ni usawa mdogo tu, mita chache, lakini ameshindwa kuona goli lilipo na kuweza kuupiga ule mpira. Labda mzee wangu njoo hapa. Wakati nakuuliza kuhusu kuweza kufunga hilo goli, ulikuwa unaona ni rahisi au ilikuwaje?
Sawa hiyo hapo. Sogea kabisa kwenye mpira, sogea kabisa kwenye
Sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa karibu.
Nilikuwa nimeona ni rahisi.
Ulikuwa unaona rahisi?
Rahisi.
Kitu gani ambacho kimekufanya mpaka umeshindwa kupiga ule mpira na kuweza kuingia?
Ile kurudi nyuma hatua mbili, kama ninge hapa kwa hapa ningefunga goli.
Lakini unaonaje zoezi linachangamsha akili kwa kiasi fulani?
Anachangamsha akili.
Vizuri, sio? Basi karibu sana mzee wangu.
Hapa kwa hapa unafunga, sasa ile kurudi nyuma hivi.
haya,
Unaona? Alafu kufunga goli, mpira lazima utapiga hewa.
rudi nyuma, hatua moja ndefu, rudi nyuma hatua moja, hapo hapo,
Kama hii hapa kwa hapa unafunga.
Nashukuru sana.
rudisha hapo hapo,
Sasa kuna mtu mwingine ambaye anakwenda anazunguka, anazunguka.
zunguka mara ya pili. Funga, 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 funga.
Haya.
Inakula nguzo, inakula nguzo pale, inakula nguzo. Ebane, bado kidogo tu. Hebu tena kwa mwanadada, tena kwa mwanadada tuone. Funga goli.
Bado kampa zawadi.
Mkazi. Unasema? Haya. Dada yuko sawa mpira, rudi nyuma hatua moja, bisheni kwa nyuma. Rudi nyuma hatua, rudi nyuma kidogo. Haya, hapo hapo. Zunguka haraka haraka, zunguka, zunguka mara ya kwanza, zunguka mara ya pili. Haya, funga goli, funga goli, funga goli.
Mtazamaji wa Yanga TV, lile zoezi ambalo tulikuwa tunasubiri kwa muda mrefu sasa limekamilika, kwa maana tumempata mshindi ambaye ameweza kutumbukiza mpira kwenye goli ambalo tuliliandaa hapa. Mshindi ni dada yetu hapa, unaitwa nani?
Naitwa Mariam.
Unaitwa Mariam.
Yeah.
Wewe ni mwananchi?
Ni mwananchi kindakindaki.
Hebu nieleze umewezaje wewe kuingiza ule mpira pale ikiwa watu wengi wameshindwa kufanikiwa?
Basi tu uwezo wa Mungu, sikujua kama ningeweza.
Katika wachezaji wa Yanga unaowafahamu wewe, unadhani ni nani ambaye amekuhamasisha kiasi kwamba wakati unapiga ule mpira picha yake ilikuwa inakujia usoni?
Mayele.
Mayele.
Hey.
Mayele ndo anapiga vile.
Sana.
Mayele analijua hata goli akiwa amefumba macho.
Ndio.
Sasa baada ya kushinda kuna zawadi ambayo tumekuandalia kutoka klabu ya Yanga, zawadi ya kofia hiyo hapo.
Aulize kwanza, aseme kwanza anataka tiketi, kofia au jezi?
Okay, kumbe tuna zawadi nyingi. Tuna jezi, tuna kofia, lakini tiketi tutakupatia baada ya kupewa zawadi moja kati ya hizo, sawa? Sasa naomba uchague kati ya hizo jezi, hizo tiketi, hizo zawadi mbili.
Mbona mimi nimependa zote?
Umependa zote?
Eh. Ah.
Unaniruhusu nikuchagulie?
Ah, ah.
Sababu nimeona una kofia tayari.
Nyeusi.
Mbona jezi ninazo? Mimi napenda zote. Eh.
Alwatan, mimi na wewe ni nani? Na wewe ni mwananchi mwenzetu.
Kutokana na uongozi kutoka Dar es Salaam Yanga
Hebu tumwache mwananchi ajimwage bwana. Tumpe zote kwa sababu ni fursa. Huyu ni msichana amejaribu, wamejitokeza watu wengi lakini ameibuka kuwa mshindi.
sasa hivi mtu anapenda kupata chanjo tiketi ya kuingia uwanjani bure, atapewa na jezi ya Yanga.
Ni wakati wake sasa wa kuenjoy na kufurahia. Tumpatie jezi, zawadi ambazo mwenyewe amependa.
Atapewa na jezi ya Yanga. Tafadhali fika pale, ukipata chanjo unapewa na jezi ya Yanga.
Haya, zawadi ya jezi anapokea mshindi pamoja na kofia baada ya kushinda ili zoezi ambalo lilimpasa aingize mpira kwenye hicho kiti hapo baada ya kufungwa macho.
Funga kitambaa. Akachukua ukapata chanjo jezi ya Yanga. Jezi ya Yanga. Tayari. Ukipata chanjo sasa hivi unapewa na jezi ya Yanga.
Na jezi ya ticket, unapewa hii ticket, utakwenda uwanjani.
Jamani, ambayo
Eh, nitaenda.
Sasa hii ticket ni kwa ajili ya mechi ya kimataifa dhidi ya Yanga dhidi ya Club Africain, sawa?
tutakwenda
Kwa hiyo hii tukikupatia manake uje uwanjani sasa kuishangilia Yanga. Wakati huo ukiwa tayari umekwisha chanja na umepokea zawadi zako mbalimbali.
Asante.
Unajisikiaje kupokea zawadi?
Najisikia raha.
Haya, piga picha kule ufurahie.
anapewa na jezi, anapewa na jezi, unapewa tiketi, unapewa na jezi. Yakidali jama, ubaki mama, funga kitambaa. Yakidali jama. Naondokaje sasa?
Tumalize.
Ibaki moja.
Ah, sawa. Tufunge kule. Tuache inachoendelea. Nane mmoja.
Tiketi yoyote.
Zunguka moja, zunguka mbili, funga goli, funga goli.
Sasa Alfani inabidi twende pale. Alfani, sisi tunaenda upande huu kwa kushoto kwetu kwa sababu najua kuna mwanga, tutawavizia yule mama pale, mshikaji wa Simba, utageuka tu hapo hapo, sawa? Haya.
Tuna
Tunaenda pale na gawa tiketi.
Atakaye kwenda kupata chanjo pale anapewa na jezi ya Yanga.
take two.
Ukienda kupata chanjo
Yes, tunaelekea kutamatisha na ipo tiketi moja mkononi. Jimmy atatafuta mtu wa kumpa, mtu yoyote atakwenda kumpa zawadi hii ya tiketi. Utachagua sifa gani?
Mimi cha kwanza nitamshauri aweze kwenda kuchanja, lakini vile vile awe na utayari wa kwenda kwenye hiyo mechi siku ya Jumatano. Hiyo ndio vitu vya msingi ambavyo tutavizingatia. Yeah. Twende, nataka twende upande huko kwa sababu nimeona kuna mtu yoyote ambaye anahitaji kwenda kwenye mechi siku ya Jumatano hapa?
Tunaenda wapi?
Kwenye mechi ya Yanga. Uko tayari?
Wananchi.
Wewe ni mwananchi?
Eh.
Basi huyu ndo mzuri kwa sababu huyu akienda ndio atashangilia mwanzo mwisho, alafu akiwa amekwisha chanja ile chanjo yetu ya corona anakuwa na afya na nguvu tele ya kuweza kufanyaje? Kushangilia mwanzo mwisho, sawa? Sasa bwana, mimi nataka nikupatie tiketi. Kwanza unaitwa nani?
Alex Chiwanga.
Alex nani? Alex Wanga.
Eh.
Wewe ni mwananchi original, mwananchi wa kuchovya?
Ah, kikoso sana ile kawaida.
Sio sana.
Eh.
Sasa mimi nataka nikufanye uwe mwananchi sana, kwa maana huo unakwenda uwanjani, huo unatembelea vitu mbalimbali na kununua vitu vya klabu. Upo tayari?
Yeah, nipo tayari.
Upo tayari?
Eh.
Sasa kwa kuanza, nataka Jumatano uende ukaishuhudie mechi ya Yanga dhidi ya Klabu Africain. Sawa? Upo tayari kwa hilo?
Yeah, nipo tayari.
Nataka nikupatie tiketi hii. Sasa nihakikishie utaenda kweli?
Mimi nitaenda.
Utaenda. Sasa kuna zoezi la kuchanja pale. Umuhimu wa hili zoezi ni kwamba unafahamu kuna gonjwa kubwa ambalo linatukabili dunia nzima kwa ujumla, ugonjwa wa corona au Uviko 19. Sasa klabu ya Yanga kwa kushirikiana na UNICEF imeona kuna haja ya kuleta tenti hapa na kuwaleta wataalamu ili waweze kutukinga dhidi ya huo ugonjwa. Kwa maana utakapochanja pale unapata fursa pia ya kuweza kupewa jezi pamoja na ticket na kwenda kushuhudia mchezo wa kimataifa. Upo tayari kwa hilo?
Yeah, nipo tayari.
Basi kwa kuwa upo tayari, mimi naomba nikukabidhi ticket alafu uende ukachanje. Ukimaliza hapo unapewa na jezi yako pale pale, si ndio bwana Alwata?
Fresh, fresh, fresh.
Limeisha hilo. Basi naomba nimkabidhi.
Limeisha hilo. Mkabidhi, mpeleke na kwenye jukwaa. Mimi ni nani?
Naomba nikukabidhi jezi yako. Shika basi vizuri. Shika vizuri upigwe hata picha pale. Unasikiaje baada ya kupokea hiyo jezi? Unajisikiaje?
Ah, sikia vizuri.
Sasa upo tayari?
Yeah, nipo.
Sasa uende pale ukachanje, upewe na jezi yako ili utakapokuja Jumatano uwe vizuri, tayari kwa ajili ya kumshabikia Yanga na kumkabili Mwarabu. Sasa atuende nikuongoze sasa.
Ah, haina shida.